Wapi mume wako? Yuko Arusha? We. Hamna kijana wa kiume, mwache mwimbaji apumzike. Kijana wa kiume msogea hapa, tuna vita kidogo. Mpigie Yesu makofi. Roho wa Bwana akishashuka mahali hapa, kila kitu kitaeleweka. Nilikuwa nakusalimia. Mume wako yuko wapi? Mmeshabariki ndoa? Kwa nini? Mko kwenye process ya kubariki ndoa. Lini? Mbali sana. Nataka iwe mwezi wa 6. Wewe unasemaje? Hiyo ndoa ni mwezi wa 6, sio wa 9. Na ndio maana hauna amani. Maneno ni mengi, upinzani ni mwingi. Kuna ambao hawakutaki, kuna ambao hawataki uolewe na huyo mtu, lakini moyo wako unampenda. Nasema ndoa itafungwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ndoa itafungwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema ndoa itafungwa katika jina la Yesu. Hatoahirisha tena katika jina la Yesu.
Amen.
Usilie. Muamini Mungu. Inafungwa sio wa 9, wa 6. Mungu atatengeneza mazingira.
Amen.
Huyu mtu ameshakupotezea muda mrefu. Umeachana na watu wa maana kwa ajili yake. Nataka nikwambie usimwache. Nataka nikwambie usiahirishe kwa ajili ya maneno ya ndugu zake. Neno la Mungu liko hai, atakuoa. Usimwache. Ana tabia nyingi ngumu. Yesu atambadilisha. Nasema atambadilisha. Huyu ulizaa kwa kisu ama kawaida? Kuna mwingine? Huyu ni wangapi? Ni wa kwanza. Utafunga ndoa. Hapa umekuja kuchukua baraka ya ndoa. Nenda umshukuru Mungu kwa sababu ameshatenda. Utaolewa harusi yenye kishindo. Na hao ambao wanawaona maadui watakuja upande huu. Watakuwa na wewe. Ni mpango wa Mungu mtu aoe na kuolewa, na unaenda kuolewa. Inua mkono wako juu, samehe. Unaye mama na baba kweli? Samehe. Kwako Yesu nasimama. Samehe. Ndiye mwamba. Samehe. Ni salama. Samehe. Ndiye mwamba. Ni salama. Ndiye mwamba. Ni salama. Yuko mtu amekuumiza sana. Yuko mtu amesababisha unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Uchawi ulioachiliwa, ondoka kwa jina la mke huyu. Toka kwa jina la Yesu. Atolia tena. Samehe. Hasira ya kipepo ikuachie leo. Ondoka hasira. Ondoka hasira. Panda na uende. Roho ya hasira ya kutaka kujiua, ya kutaka kuahirisha.